Sheria ya imani. Warumi sura ya 3 mstari wa 27. Sura ya 3 mstari wa 27, Biblia inasema ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Amen.
Amina.
Sheria ya imani. Wow. Ni kawaida ya sisi binadamu tunapenda kurahisisha maisha.
Sawa.
Penda sana kurahisisha maisha. Na hasa waliookoka wanapenda sana kurahisisha maisha kwa kutumia neno maombi. Amen. Kila kitu atakwambia niombee, tutafunga.
Amina.
Na wakiona kama hawajajibiwa wanasema jamani, na huko niombee, na huko niombee, na huko niombee, kana vile tuongeze pressure kwa nani? Kwa Mungu, aone na huku na huku, basi aachilie.
Kwa Mungu ni kweli.
Lakini si kweli kwamba Mungu anaenda na pressure. Kukusanyika kwenu kuwa wengi hakufanyi chochote kwa Mungu. Labda nikukwambishe kwamba Mungu habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kuomba kwa kufunga na kuomba bila kufunga haimbadilishi kitu. Kuomba mmoja na kuomba wengi haimbadilishi kitu. Au kuto kuomba kabisa pia hakumbadilishi kitu. Sasa kutokana na tabia ya kupenda kurahisisha mambo ambayo ni nzuri tu kama ikitumiwa vizuri, tunajikuta tunataka kuyarahisisha mpaka haya ya Mungu. Tukihisi naye atabadilika aendane na mitazamo ya kwetu ya kurahisisha mambo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu alipoumba ulimwengu au alipoyaumba maisha, aliyawekea sheria ili ayarahisishe. Amen.
Amina.
Ili yaweze kueleweka, ili yaweze kutabirika kwamba hiki ninachokitafuta nitakipata au sitakipata. Badala ya mambo kuwa ya kubahatisha, Mungu akaweka sheria. Katika Mithali sura 3 mstari wa 19 anasema, kwa hekima Bwana alifanya. Tuisome hiyo.
Mithali.
Mithali sura ya 3, ziti 24 mstari wa 10, Mithali sura ya 3 fungu. Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa Mungu hakuweka hii dunia kwa kuivuruga vuruga tu, rushia rushia mawe, rushia rushia. No. La sivyo ungekuta mawe mengine yanaendelea kutudondokea mpaka leo.
Ndio.
Ndio maana gorofa likidondoka anachukua mtu anafungwa jela, kwa sababu haya mambo yanajulikana jinsi gani gorofa lisidondokee watu, si ndio?
Ndio.
Yes.
Kwa hekima Bwana.
Aliifanya. Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa kuzirushia rushia tu, rushia mchanga, rushia mawe, rushia, mwagia na maji humo, basi vitaanza kwenda. No. Akaviwekea utaratibu. Biblia inasema siku ya 7 akaenda akastarehe, akijua kwamba sasa kila mwanadamu atakachokipata kuna namna inayoeleweka kabisa ya kukipata kile anachokitaka, inayoeleweka kabisa, ni kazi kwake kuigundua. Kwa hiyo tangia Mungu anaumba dunia miaka hiyo aliumba umeme, si ndio? Lakini watu hawakutumia umeme kwa sababu hawakufanikiwa kuugundua umeme. Lakini Mungu alikuwa ameshawekea sheria chanya, hasi, sumaku. Umeme ni sumaku na sumaku ni umeme, basi tu vinabadilisha, cha huku kinaenda huku, cha huku kinaenda. Anyway, Mungu aliweka sheria na kanuni zinazotawala maisha ili yaweze kueleweka na mambo yasiwe magumu kama hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ni tabia ya mwanadamu kutaka kuyarahisisha, tunataka kuyarahisisha hadi kwa Vunja zile kanuni zilizopo. Umeona? Kwa sababu tunataka vitu viende faster au viende tunavyotaka sisi.
Ndiyo.
Tunataka kutumia gharama ya kuvunja kanuni zilizopo ili mradi tupate tunayotaka. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kanuni zingine alizoziweka Mungu, sio zingine, zote alizoziweka Mungu hazivunjiki. Haleluya.
Amina.
Wow, so katika miongoni mwa hizo kuna moja inaitwa sheria ya imani. Hii ni sheria ambayo haieleweki zaidi katika Ukristo, sheria ya imani. Lakini inashangaza kwamba hii ni sheria nyepesi sana pia, kiasi kwamba kuielezea huwezi kutumia sentensi, huwezi kutumia maneno 20. Maneno 10, 15 hivi yanatosha kuielezea sentensi hii. Lakini kuielewa pia ni changamoto. Sasa nakwambia akalete punje moja ya simenti. Kwa sababu ya udogo sana na ulaini wa yule punje, wakati mwingine ndio ugumu wenyewe wa kuileta. Amen. Kwa sababu mikono yako ilishazoea vitu vigumu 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 ambavyo ikishika vinanata.
Amina.
Sasa leo tunasema kalete chembe moja ya simenti ambayo ni laini mno. Sio tu laini lakini pia ni nyepesi mno.
Mhm.
Haleluya.
Amina.
Kutokana na mambo na mafundisho tumeassume kila kitu ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu, ni kigumu. Kwa hiyo inapokuja Mungu analeta vitu rahisi, tunasema haiwezi kuwa rahisi hivyo. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Utaokoka duniani hapa, hapa, hapa duniani. Hamna mtakatifu hapa. Nafikiri haya mambo ni marahisi hivyo. Umeona? Ameshauzoesha ubongo wake vitu vigumu, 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 vigumu.
Mhm.
Kwa hiyo anapoambiwa tu muamini Yesu utaokoka, sasa haiwezi kuwa rahisi hivyo bwana. Hivyo?
Mhm.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo miongoni mwa sheria ambayo haieleweki zaidi ni sheria ya imani, lakini sio kwa sababu ni ngumu, ni nyepesi mno.
Amina.
Ndio maana haieleweki.
Haieleweki.
Nashindwa kuishika kwa sababu imerahisishwa mno. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka tuangalie mambo ya muhimu. Nguvu ya hii sheria ya imani itakuwaje? Inafanyaje kazi? Lakini sheria hii inasema kwamba kama utakuwa na uhakika wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu, basi lazima utapitia sheria ya imani. Yaani kama utakuwa na uhakika wa kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu, lazima upitie hapa, hamna njia nyingine.
Amina. Amina.
La sivyo hautakuwa na uhakika. Lakini kama unaenda kuwa na uhakika wa kupokea kutoka kwa Mungu, basi lazima uipitie hiyo sheria ya imani tu, hamna namna nyingine. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 7. Yakobo
Sura ya 6.
sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 7. Anasema hivi: ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Mstari wa 7 anasema, maana mtu kama yule asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Asidhani. Hamna kitu kama hicho. Hawezi kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Hawezi. Amen.
Amen.
Yeah. Kuna kipindi walinitumia chakula kutoka nyumbani mkoani, wakanitumia kije kwa basi. Sasa sijui kaweje, sijui tiketi sijui kapotea, sijui nini. Basi walinigomea. Kichukua, akasema unalipia upya.
Mm.
Umepoteza tiketi. Sisi tutajueje kama kweli umepoteza?
Ndiyo.
Unalipia upya.
Mm.
Yakobo anasema mtu kama yule Ambaye hana imani asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Hamna.
Amina.
Njia ni moja tu, nunua upya tiketi kama unataka chakula chako.
Imani.
Basi. Kubembeleza, kufanyaje, haihusiani. Atakuja mwenye chakula, tutamlipa nini kama sio chako? Lakini kama sio chako na umenunua tiketi, akija mwenye chakula tutampa hiyo hela yako ya tiketi, atanunua chakula, ataenda. That is. Haleluya.
Amina.
Kwa haieleweki kwa sababu ni rahisi sana. Sio kwa sababu ni ngumu.
Amina.
Sababu ni rahisi. God. Lakini kuna mambo fulani ambayo lazima tuyajue au tuyazingatie ili sheria hii iweze kufanya kazi kwetu.
Amina. Amina.
Kwa mambo ya muhimu ya kuyazingatia sheria hii iweze kufanya kazi. Cha kwanza kabisa, Mungu ameshafanya kila kitu chema kinachohusu maisha yako kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Mungu ameshafanya, sio Mungu atafanya. Umeona? Mungu ameshafanya kila kitu chema kinachokuhusu wewe kupitia kufa na kufufuka kwa Kristo. Kwa maneno mengine, Mungu hana kingine cha kukufanyia wewe tena zaidi ya kifo na kufufuka kwa Yesu. Kwa maneno mengine, kifo na ufufuo wa Kristo ni full package, haijapungukiwa kitu chochote. Ukiona unatafuta kitu chochote nje ya huo msingi, wewe unajaribu kupokea nje ya sheria ya imani. Yakobo anakushauri hivi, usidhani ya kwamba utapokea kitu kwa Bwana. Hamna kitu kama hicho.
Amina. Amina.
Ukiona kitu unachokitafuta, unajaribu kutafuta nje ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Hamna. Na ukitaka ujue kwamba upo nje ya kufa na kufufuka kwa Yesu au upo mle mle, angalia Yesu alikufa au atakufa.
Alishakufa.
Ukiona unatafuta future, unakitafuta mbele, maybe you are out of line already. Uko tayari nje ya mstari. Haleluya.
Amina.
Ndio maana inaitwa sheria. Katika Yohana sura ya 19 mstari wa 30, Yesu mwenyewe akiwa amekaribia kufa, sekunde za mwisho, sekunde za mwisho za yeye afya, akasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha.
Yohana.
19 mstari wa 30. Akainama kichwa akaisalimu roho yake. Akasema, nimeshamaliza.
Amina.
Nimeshamaliza kuyachukua mateso yote ya duniani. Shamaliza. Haleluya. Lakini Mungu ameshasamehe dhambi zote ulizowahi kutenda, unazotenda leo au utakazotenda kesho.
Amina. Amina.
Unaona sheria ya imani sasa ni rahisi lakini ni ngumu. Watu hawataki kuamini kwamba eti Yesu amesamehe dhambi zangu utakazotenda kesho. Bora uamini tu, kwa sababu wakati Yesu anateswa wewe ulikuwa hata hujazaliwa. Kwa hiyo lazima uamini tu. Ukigoma kwamba atasameheje wakati bado sijatenda, hizo ulizotenda unazohisi umesamehewa alizisameheje basi? Au ulifikiri Yesu ulivyotaka kuokoka wewe akaenda tena msalabani?
Hapana.
No. Alishasamehe dhambi zote zilizopita, zilizopo na za kesho. That's why dhambi haimsurprise. Na ndio maana dhambi haimzuru chochote, itakuzuru wewe mtendaji. Yeye.
Amina.
Kwa ni ujinga. Kuna wengine wanatenda dhambi wamkomoe Mungu. Unajiua mwenyewe. Yeye hilo swala alilishughulikia past, present and future. Uliopita, huu na ujao, alishalimaliza.
Amina.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema alizichukua dhambi zetu, sio atazichukua. No.
Alizichukua. Alisha kusamehe dhambi zako zilizopita, za leo na za kesho. Alishasamehe.
Amina.
Ana kazi ya kwamba leo tena nisamehe kesho, angeteseka. Maana watu wanatenda dhambi sio mchezo. Eti.
Amina.
Lakini Yesu alishakuponya magonjwa yaliyopita ulionayo sasa na utakayoumwa kesho, kama utaumwa. Ndio maana kuumwa is not a surprise kwake, sio kitu cha kumshangaza. Kwa sababu alishayaponya yaliyopita, ya leo na ya kesho. Ingekuwa sio hivyo, watu leo wangekuwa hatuna msaada juu ya corona, kwa sababu by the time Yesu anakufa corona haikuwepo duniani wala ukimwi au kuwepo.
Amina. Amina.
Haleluya. Lakini Yesu alishughulikia magonjwa yote yaliyopita, yaliyopo leo na hayo yatakayokuja.
Amina. Amina.
Hakuna alichokibakisha.
Amina.
Petro hiyo hiyo 1:24 anatuambia kwamba kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa.
Petro 1:4.
1:24. Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Amen. Naweka tu vipengele, lakini pia Yesu alichukua umaskini uliopita, uliopo na utakaokuja.
Amina.
Wote alishauchukua. I say watu wanaopenda, mtumishi niombee Bwana atende, Bwana atende ili eneo, Bwana atende. Atende nini? Kama hakutenda ndio basi tena. Bwana atende, atende nini tena? Ndio basi tena. Kama hakutenda aji tena msalabani.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni nyepesi mno, ndio maana haieleweki. Sio kwamba Biblia haijasema hivi. Imesema hivi hivi ninavyoongea.
Amina.
Sawa, kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwani kuna ya mtu ambayo ilikosewa inasema mtaponywa?
Hapana.
Haipo. Lakini kwa sababu lile neno limekuwa rahisi mno, sasa national haiwezi kuwa rahisi. Tuliponywa? Itakuwa ilikuwa inamaanisha hivi. Wewe hivyo hivyo.
Amina.
Katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema, maana mwaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yenu.
Mstari.
Wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Ili kwamba mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Amina.
Kwa Yesu alisha kuuchukua umaskini wa kwako wa juzi, wa leo na wa kesho.
Amina.
Vunja roho ya umaskini iliyokuwa inatembea na babu na bibi, ni sawa, lakini unatakiwa uzingatie kwamba alishachukua.
Amina.
Amen. Kwa sio kwamba unaenda kukomboa, unamwambia shetani, naona umeanza kutembea na bibi yangu. Sasa sikiliza, nimeelewa kitu. Mimi Yesu alishachukua umaskini wangu.
Amina.
Huyo bibi alikufa, alikuwa haelewi bahati yake mbaya. Sio mimi. No.
Amina.
Ila usianze kama kwamba shetani kashikilia vitu vyako. Vipi?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya shetani ni uongo tu.
Ndio.
Kama angenyang'anywa ulimi basi angekuwa amemalizwa kabisa. Amen. Lakini maliza kwa kusema Yesu alichukua uchungu, huzuni, mateso ya kila aina yaliyopita, yaliyoko na yajayo.
Amina.
Kwa siku ukikutana na uchungu mwambie wewe, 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 wewe unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Amina.
Go back, nenda kule nyuma, nenda miaka 2000 iliyopita alichukua.
Amina.
Katika Isaya sura ya 53 mstari wa 4 analielezea zaidi jambo hilo. 53 mstari wa 4.
Na tano.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Wow. Haya masikitiko ya ndoa, changanya vyote.
Amina.
Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Amen.
Amina.
Alichukua, Isaya anatuambia hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hajasema mimi naendelea kufikiria sijui kachukua, si bado, hebu ngoja tuendelee kumuomba Mungu tuone. Hizo sentensi hizo.
Hapo
Hizo sentensi hamna.
Amina.
For sure. Ya Kiingereza sema surely, hakika, kwa uhakika kabisa nimethibitisha, nimeona ameyachukua masikitiko yetu.
Amina.
Bila shaka Isaya alipotoka hapo ilikuwa sherehe kwake.
Amina.
Amejitwika huzuni zetu. Na kipigo Isaya alichokiona, anasema kile kipigo hakiwezi kuwa kipigo cha binadamu, tulihisi kapigwa na Mungu yule.
Ndiyo.
Sasa kilikuwa kizito kwa sababu kilikusanya tabu zote, shida zote, uchungu wa kuvunjika ndoa, sijui nini, vyote vilikusanyika, vilikusanyika, vilikusanyika.
Amina.
Isaya alipomwangalia huko mbele, anasema uso wake ulikuwa huwezi kumtamani ukamwangalia mara mbili. Sasa alibeba shida zote za dunia. Taarifa njema ni kwamba alibeba zilizopita, zilizopo na zitakazokuja. Zote zilichukuliwa.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Oh God. Lakini haya yote tunaweza kunufaika nayo kama tukiifuata sheria ya imani. Ndio tunaweza tukanufaika nayo. Ni sheria ya imani tu ndio itaweza kutusaidia tukanufaika na mambo haya. La sivyo tutakuwa tunayasema tu kama kwaya zinaimba, kupigwa kwa Yesu tumepona, alafu they don't experience. Au kama wengine tu wanatembea na Biblia kila siku lakini hawana wokovu. Na asijue kwamba lengo la Biblia ndio hilo. Sasa unatembea nayo ya nini? Lengo kuu lenyewe umekosa. Anyway, kwa hiyo nafasi ya wewe kuteseka na chochote, iwe ni magonjwa, ni shida gani, ni ishara ya kwamba sheria ya imani inavunjwa hapo. Si unanielewa?
Amina.
Nafasi ya wewe kuteseka kwa chochote ambacho Yesu alishakichukua pale ni ishara ya kwamba sasa sheria ya imani iko inafanyaje? Inavunjwa. Hapa hapaendi sawa, kwa sababu hiki kitu Isaya katuambia hakika kimechukuliwa. Kwa hiyo hichi kitu kinachoendelea hapa kinaashiria kitu. Au tuseme hivi, ukikubaliana na yale ambayo Yesu alishayachukua yakaendelea kutokeza kwenye maisha yako, ni ishara ya kwamba sheria ya imani inavunjwa. Kwa maneno mengine, chochote ambacho kilichukuliwa pale alafu kikatokea hapa, na sisi tukakikubali, kule kukikubali ni kumaanisha tunavunja sheria ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Haleluya.
Amina.
Oh, ninaangalia jinsi ya kuielezea hii sheria, kuiongezea ugumu, sio kuipunguzia. Ili tuweze kuishika. Naangalia jinsi ya kuiongezea ugumu kwa sababu ni rahisi mno.
Amina.
Nahisi nikisema tu kama ilivyo katika urahisi wake inaweza ikatupita.
Sawa sawa.
Naangalia jinsi ya kuielezea, lakini tuende nayo hivyo hivyo. Inasema hivi: yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, yatakuwa yenu.
Marko
Marko sura ya 11 mstari wa 24. 11:24. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Rafiki zangu, hiyo ndiyo sheria ya imani. Hiyo ni rahisi hivyo.
Amina.
Umeona ilivyo rahisi? Ndio maana haieleweki. Ni rahisi hivyo, yani rahisi hivyo hivyo.
Hapa shida ni kwamba tunaanza kuiongezea ugumu kwa kuweka vitu ambavyo haijavisema. Kwa mfano, utawasikia watu wanasema mwamini Mungu atakutendea. Breaking, umeshavunja sheria. Ushavunja sheria. Lakini kwa nini wanaweka hivyo? Angalau sasa
Iwe na uzito.
urudi tena kwenye maombi. Endelea kuomba mpaka Mungu atakapokutendea. What are you talking? Unaongea vitu gani? Kwa nini wanajaribu kuiwekea ugumu ugumu iwe na nini angalau ishikike? Unajua viatu vikiisha huku soli vinateleza tu. Vinaenda. Kwa hiyo unajaribu upite pite kwenye mchanga vichubuke chubuke, alafu ni rahisi mno. Sasa sijui hata tufanyeje, lakini ndio iko hivyo. Haleluya. Aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Nimekutana na watu wengi ambao nilishawahi kuwaombea, alafu wakaja tena niwaombee jambo lile lile. Nikasema, "Hey, leo umekuja na nini? Tuendelee mtumishi na lile hoja." Nikasema, tuendelee na nini tena? Tuendelee kumsihi Mungu. Nikasema, ah. Kama hakutusikia siku ile, tuna uhakika gani kwamba leo atatusikia? Eti nini kinakupa ujasiri wa kuomba tena leo
Kama siku ile
kama siku ile hakukusikia? Je, kama alilala, una uhakika gani kwamba leo hajalala? No.
Amina.
Haina haja. Hawaamini. Wacha akasema, nimekuja paka pale hata hajaniombea. Sasa hili tulishaliombea. Nikajua kwamba hii sheria ni laini mno.
Inawashinda, imetushinda.
Haishikiki yani. Unajua nazidi kushawishika kwamba adui wa sheria hizi za Mungu ni hisia.
Kweli.
Hisia yani
Rahisi.
watu wanataka kisha muombea anasikilizia kama kuna kile kiubaridi kilipita, kwa sababu wakati mara ya kwanza anamuombea alipopona kuna kiubaridi fulani kilipita. Kwa anasema ukiona kiubaridi kinapita ujue sasa unaelekea.
Kweli kabisa. Kupona.
Kwa hiyo anasikilizia, anakuta hamna chochote, anakuja tena kesho. Lakini Biblia haijasema ukiona kiubaridi basi sasa ujue ni dalili. No. Najua katika harakati zangu za kuzidi kufahamu uponyaji wa Mungu, nimepitia naugua, napona tena, najiombea hivyo hivyo, mara nyingine siponi hivyo hivyo. Imepita pita yani, haikutokea tu kulala na kuamka. Sasa ikawaga kwamba yakinikuta sasa magonjwa kabisa, basi naanza kuomba na kusoma neno na nini mpaka ifanyaje vinaondoka. Sasa kuna kipindi Mungu akawa amenipa kazi ya kufanya. Kuna vitu alikuwa ananielekeza nivifanye. Vile vitu sasa vilikuwa havihusiani chochote na imani wala nini. Yaani havihusiani na imani wala uponyaji, yani mbali mbali. Kimsingi ilikuwa mambo fulani yanahusu uongozi. Kwa hiyo yalikuwa ni mbali kabisa na mambo ya imani. Sasa wakati huo nikasikia kabisa hivi ndivyo vile vinavyoitwa vidonda vya tumbo. Umeelewa? Sasa either ni quit huku, niachane na haya mambo ambayo Mungu sasa ameniambia ni msimu huu ni huu, nirudi huku kwa sababu najua hakika nikirudi kwenye maombi ya imani na nini vitafanyaje? Vitaondoka. Okay? Au nimwamini Mungu tu kwamba I say ilishaondoka bwana. Sijui unaelewa?
Ili uendelee.
Ehe, ili niendelee na haya. Kwa sababu huyu Mungu ambaye tunaendelea naye huku kwanza anaelewa kila kitu.
Ndiyo.
It's not a machine. Sio mashine ambayo haielewi kinachoendelea huku kwamba huku Bunju kuna mvua. Anaelewa kwamba huku saizi kuna mvua, huku kuna jua.
Amina.
Umeona? Anaelewa kinachoendelea. Ikawa changamoto kwangu pale. Nikasema hivi nitaendelea kuwa na mashaka mpaka lini? Kitendo cha kwamba mpaka narudi, nataka mpaka nirudi tena nina mashaka. Nikasema sasa sikiza shetani, hii kesi iliisha.
Amina.
Wala sifunui Marko, wala sifunui hivyo vina, sirudi kule tena. Kwa sababu nikaona huyu shetani pia anaweza kuniumbisha hapo hapo ili wingu likanipita. Na sasa sikia, kule sirudi. Hivi viliisha, havipo.
Wakati nasema havipo ninavisikia kabisa wewe. Vilikuwa vina kama kiwembe. Unajua kila mtu ana staili yake nahisi, lakini watu wakinisimuliaga na vidonda vya tumbo nasema, na vidonda vya tumbo unaongea rahisi hivi?
Ndiyo.
Kwa mimi vile vilivyowahi kunikuta nahisi sasa vile ndio vyenyewe. Hivi vingine watu wanaongea, hey, unajua nazidi kula pilipili lakini nina vidonda vya tumbo. Wenye vidonda vya tumbo wanakula pilipili? Unajua unavijua nini wewe?
Mm.
Ukila pilipili utachanganyikiwa kwanza. Utachanganyikiwa, utakunywa maji dumu mzima. Fanya mchezo ni? Vina, yani ile ni hatari. Eti, daktari aliniambia nina vidonda vya tumbo lakini sisikii kabisa, naendelea kula pilipili. Nikasema wewe. Unanisemea vidonda vya tumbo nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hii sheria ni rahisi tu. Aminini ya kwamba mnapokea
Amina.
nayo yatakuwa yenu.
Yeah.
Sasa sheria haijasema cha kwanza aminini ya kwamba mtapokea. Haijasema hivyo.
Mhm.
Sawa? Lakini sheria haijasema mkipokea alafu mtaamini. You see?
Yeah.
Ndicho watu wanachokifanya. Sasa ninaamini kweli kwamba Mungu yuko hapa. Kwa nini nimepona? Too late, tushachelewa. Nilitakiwa uamini before.
Wakati umepona ndio naamini.
Umeshachelewa. Wewe huwezi kuwa na uhakika. Hata ukisimama mbele ukamwelezea mtu huwezi kuwa na uhakika. Kwa sheria haijasema omba, pokea, alafu amini. Sheria inasema omba, amini, alafu pokea.
Amina.
Sasa iko hivi, pale kwenye neno amini nataka usikilize, aminini kwamba mnapokea. Sio tunaamini, naamini. Unaamini nini?
Napokea.
Napokea. Na kama unapokea basi umeshapokea. Kwa sababu jambo gani ile lenyewe unapokea kila siku? Unapokea tu. Unapokea halifiki. Kuna shida gani tena hapo? Mafuta yameisha njiani. Kila siku tu nampokea mgeni wangu, hafiki tu.
Napokea.
Tunategemea utoke stendi asubuhi, jamani mgeni wangu ndio huyu. Aminini ya kwamba mnapokea nayo yatakuwa yenu. Sasa hapa wengine wamesema kwamba kwa unaamini kwamba yani unachukulia kama vile umeshapona alafu ndio utapona. Sio hivyo. Ukumbuke Yesu alishakuponya. You see?
Amina.
Kwa hiyo hii ni fact, ni kitu halisi, sio kitu cha kugushigushi. Ukifanya hivi, ukiact hivi kitakuwa hivi. Hii sio michezo ya kuigiza.
Amina.
Alishachukua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Hata kwenye dhambi watu wanapata shida na dhambi kweli kweli. Japokuwa dhambi kwa sababu hamna kifua kinachouma kwa walalamiki, lakini utagundua nawe inasumbua.
Sana.
Inasumbua sana. Wengine wanachukulia tafikiri Mungu hizo dhambi anafaidika nazo. Hauwezi ukaomba maombi ya rehema chini ya masaa mawili. Bwana. Lazima masaa angalau mawili ndio angalau umetakasika. Nikasema wakati unaokoka uliomba masaa mangapi? Damu ya Yesu iliyokutakasa siku ile na ya leo ziko tofauti au ya leo imechuja? Itachukua muda kidogo. Iko ni kuifanya dhambi kuwa ina nguvu kuliko damu ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Hii ni sheria ya imani. Ni rahisi hivyo, hata sio cha kuongezea sasa.
Amina.
Ni rahisi tu. Amini kwamba unapokea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishachukua. Amini kwamba umepokea sasa, nalo litakuwa lako.
Amina.
Halianzi kwanza kuwa lako alafu ndio ukaamini. No. Ni rahisi hivyo. Lakini nataka nikukumbushe kwamba hii ni sheria.
Amina.
Hizi sio siasa, sio sera za ufalme wa mbinguni. Hii ni sheria. Kwa hiyo, kwa sababu hii ni sheria, Haizingatii machozi, sijui kufunga sana, sijui yani gharama zako za kufunga, kama unafunga ili kuivunja sheria hii, unapoteza muda. Kama unahisi kwamba kufunga kwako kutakusababisha upokee nje na kuamini, unapoteza muda kwa sababu hii ni sheria.
Amina.
Au kama unahisi kulia, watu wanakuja kanisani wanaomba kwa kulia, utafikiri wamejazwa roho, kumbe wanajaribu kumshawishi Mungu. Hamna. Mungu habadiliki kuanzia nje mpaka ndani. Kwanza sijui ana nje na ndani. Yes, ndio Mungu ni roho. Habadiliki ndugu zangu. Vile vile alivyokuwa na mitazamo ya Mungu kabla hujaanza maombi, ndiyo itakayokuwa mitazamo ya Mungu baada ya wewe kumaliza maombi. Anayetegemewa kubadilika ni wewe.
Amina.
So watu wanakuja kwenye maombi wanalia, hey, Yesu, hey, Yesu, Yesu tuhurumie. What? Haleluya.
Amina.
Wanaambiaga watu namna hii, Mungu hana huruma nyingine zaidi ya ile ya kumtoa Yesu msalabani. Hana huruma nyingine zaidi ya hiyo. Ukiona pale hajakuhurumia, forget about God. Ukiwasikiliza na ukawafuatilia hao wanaolia, wanajaribu kuvunja sheria ya imani kwa kupitia machozi yao. No. No, no, no. Wanajaribu kuivunja sheria ya imani kwa kupitia machozi, kwamba wakilia sana basi Mungu atavunja sheria ya imani alafu awape majibu. Sikiliza, Mungu akifanya hivyo akaivunja sheria ya imani, hata wokovu atakuwa ameshauvunja.
Ndiyo.
Mstari huo tuliousoma ulikuwa unaongelea jinsi ambavyo tunapokea wokovu kwa sheria ya imani. Na kimsingi tunapokea kila kitu kwa sheria ya nini? Ya imani. Kwa Mungu akivunja sheria ya imani ili akupe wewe, sawa? Ile sheria itavunjika kwa wote sisi tulioko huku.
Ndiyo.
Simeelewa? Leo hii Mungu akisema wewe umeamua kujitupa hapa chini juu ya gorofa, ujitupe mpaka chini. Mungu akisema aivunje sheria ya gravitation kwa ajili yako wewe, sawa? Ili usivunjike mguu, magorofa yote haya yataanguka. Ndege zote zilizoko juu zinategemea hiyo sheria.
Ndiyo.
Zitadondoka chini ili wewe ufanyeje?
Ni
Upone. Sasa kwa nini tuwaingize hasara watu wanaojitahidi kufuata sheria kwa ajili yako wewe unayejitahidi kuvunja? Unavunjwa wewe.
Amina.
Sielewa.
Amina.
Kwa hiyo kwa uadilifu wa Mungu itabidi ashikamane na sheria yake, that is. Kwa sababu jaribio la yeye kutaka kuivunja sheria hii ya imani litaondoa wokovu duniani, litaondoa miujiza duniani, litaondoa watu kupokea roho duniani.
Kwa uadilifu wa Mungu inabidi
ashikamane na sheria yake tu ya imani, kwamba rafiki yangu nakupenda, ndio maana nilikufia msalabani, but hamna namna nyingine isipokuwa amini kwanza kwamba unapokea kabla haujaona. Machozi yako hayana nguvu ya kuvunja sheria. No, hayana nguvu. Ni moja tu, amini kwanza kwamba umepokea majibu ya maombi yako.
Amina.
Ili unufaike na sheria hii.
Amina.
Haleluya. Labda nikuache na swali tu. Hayo unayoyahitaji Mungu akutendee, unahisi unafuata sheria ya imani?
au unajaribu kuivunja ukitegemea Mungu akutendee?
Hayo.
Hayo unayohitaji Mungu akutendee, je, unaifuata sheria ya imani au unajaribu kuivunja? Kwa sababu jaribio lolote la kuivunja sheria hii halitafanikiwa. Lakini pia juhudi zako za kumtafuta Mungu, za kufunga na kuomba, je, zimenyooka au ni jaribio la kujaribu kuivunja sheria hii? Juhudi zako za kufunga na kuomba na kufanya bidii sio jaribio la wewe kutaka kuvunja sheria ya imani?